Silas Kiplagat, bingwa wa zamani wa Jumuiya ya Madola, alikuwa mshindi wa mita 800 upande wa wanaume katika siku ya pili ya mashindano ya idara ya magereza katika uwanja wa Nyayo. Chipukizi Lucy Cheruiyot naye akazidi kung'aa kwa kushinda mita 10,000 baada ya dakika 32 sekunde 35.48.
Baada ya kung'aa kwenye fainali ya mbio za mita 5,000 katika siku ya kwanza kwenye mashindano ya idara ya magereza, chipukizi Lucy Cheruiyot aliendeleza ustadi wake katika mita 10,000. Lucy alistahimili ushindani mkali kwa muda kutoka kwa Veslin Jepkesho na Nancy Kimaiyo kabla ya kuchukua uongozi. Lucy alitoa ushindi baada ya dakika 32 sekunde 35.48. Nancy Kimaiyo naye akawa wa pili mbele ya Veslin Jepkesho.
Wanamaliza nafasi hiyo bora.
Lakini I'm just preparing for World Championship to participate in 10,000 and 5,000 with Vivian Cheruiyot.
Veslin Jepkesho ambaye atawakilisha Kenya katika ubingwa wa dunia kwenye mbio za masafa marefu anatarajia kung'aa kule Beijing, Uchina.
Namwomba Mungu sana atusaidie tuchukue gold as Kenya team, na mimi pia nipatikane kwa medal.
Katika kitengo cha mita 1500, Thomas Longisio, babe wa mita 5,000, alishindwa kustahimili ushindani wa chipukizi na akamaliza katika nafasi ya sita. Timothy Cheruiyot alipata ushindi baada ya dakika 3 sekunde 36.74. Anthony Kiptoo naye akawa wa pili, naye Mark Kibet akamaliza katika nafasi ya tatu.
Kijana huyo ambaye ni kurutu katika chuo cha
Katika mbio tofauti, Silas Kiplagat akawa mshindi wa mita 800 upande wa wanaume, naye Silva Chesebe akashinda kitengo cha kinadada. Josh Kiplimo naye akawa mshindi wa mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Moses Wahisi, KTN Michezo.